Bana, watu wengi walikuwa wanasubiri ni kitu gani ambacho wakili msomi Boniface Mwabukusi ameongea na rais, kwa sababu baada ya muda mchache tumeona wakiwa wameposti picha akiwa ametoka kuongea na Mheshimiwa Rais. So watu wengi walikuwa wanajiuliza ni kitu gani labda ambacho Boniface Mwabukusi ameongea na Mheshimiwa Rais baada ya jana kuweka press conference na kuongea mapendekezo yake mengi sana, na moja kati ya mapendekezo yalikuwa ni kuachiliwa kwa Lissu kwa sababu kesi ambayo amepewa ni ya kisiasa. Bana, kwa kupitia ukurasa wake rasmi wa Instagram, wakili msomi Boniface Mwabukusi amesema yafuatayo. Amesema kwamba leo nimefika Ikulu ya Chamwino kuwasilisha majumuisho ya wadau mbalimbali, ambapo tulipata nafasi adhimu ya kuzungumza na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuwasilisha kwa muktasari kuhusu masuala makuu ya kitaifa yanayohusu. Katika hayo mambo ambayo ameyazungumzia ni matano, na la kwanza amesema utawala bora na demokrasia, tukisisitiza umuhimu wa kuweka mifumo thabiti inayohakikisha heshima ya utawala wa sheria, uwajibikaji na uwazi. Namba mbili, haki za ushiriki katika uchaguzi, tukieleza haja ya kuwa na uchaguzi unaozingatia haki za wananchi, ushiriki huru wa wagombea na kuondoa vikwazo vya kiufundi vinavyoweza kunyima wananchi na wagombea haki ya demokrasia. Namba tatu, changamoto za utekaji na kutoweka kwa watu, kwenye mabano akasema enforced disappearances. Alafu tukimweleza Mheshimiwa Rais juu ya umuhimu wa kulinda haki za msingi za raia kwa kuzuia vitendo hivi visivyo vya kisheria. Namba nne, maboresho ya mfumo wa uchaguzi, tukihimiza mageuzi yatakayowezesha chaguzi zilizo huru, haki na shirikishi, ili wananchi wapate viongozi wanaowataka kupitia sanduku la kura bila wala vizuizi visivyo halali na kuondoa changamoto ya kukata wagombea au kuzuia mawakala. Na la tano na la mwisho amesema kwamba swala la Mheshimiwa Tundu Lissu tuliwasilisha kwake na linaendelea kuangaliwa na kufanyiwa kazi kwa utaratibu mwingine, lakini bila kuingilia kinachoendelea mahakamani. Aliendelea kusema na kusema kwamba Mheshimiwa Rais alitusikiliza kwa makini na akatoa ahadi ya kuangalia kwa karibu mapendekezo yaliyotolewa ili kuona namna bora ya kutekeleza kadri muda wa mazingira yanavyoruhusu. Aidha, kwa kuwa mapendekezo hayo yamegawanyika katika muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu, Mheshimiwa Rais ameahidi kuyapitia kwa ukamilifu na kuchukua hatua stahiki kwa yale yatakayowezekana ili kuhakikisha taifa linaingia kwenye uchaguzi ulio bora zaidi, wenye heshima, uhuru na haki kwa Watanzania wote. Bana, hayo ndo ameongea wakili msomi Mwabukusi na mapendekezo ambayo ameyapeleka kwa Mheshimiwa Rais. Na pendekezo kubwa watu wengi ambalo walitamani kuliona zaidi ni hili pendekezo namba 5 na la mwisho ambalo amesema swala la Tundu Lissu tuliwasilisha kwake na linaendelea kuangaliwa na kufanyiwa kazi kwa utaratibu mwingine, lakini bila kuingilia kinachoendelea mahakamani. Hapa ameongea vizuri sana kwa sababu unajua mahakama ni muhimili ambao unajitegemea. So kuna mihimili mitatu, kuna mahakama, kuna bunge pamoja na executive. Executive ndio upande wa serikali. So hairuhusiwi hii mihimili mitatu kuingiliana, kwamba muhimili wa executive uingilie judiciary kwa maana ya mahakama. So serikali haiwezi kuingilia mahakama. Lakini kwa majibu ambayo ameyatoa Mheshimiwa Rais kwamba kwa mapendekezo yafanyike kwa muda hiyo atayapitia na atachukua hatua stahiki kwa yale yatakayowezekana ili kuhakikisha taifa linaingia kwenye uchaguzi ulio bora zaidi, wenye heshima, uhuru na haki kwa Watanzania wote. So kwa mapendekezo hayo labda ambayo ameyatoa wakili msomi Boniface Mwabukusi, so tutegemee matunda au tutegemee mwanga kwa haya ambayo yamepelekwa. Lakini mimi naamini Watanzania wengi watakuwa wamepata matumaini. Lakini kuna baadhi ya comments nimezisoma hapa wanasema kwamba mimi sina imani mpaka Tundu Lissu atoke. Watu wengi wanatamani hivyo, lakini huenda haya mapendekezo ambayo ameyapeleka wakili msomi Boniface Mwabukusi yakafanyiwa kazi, lakini pia tunaweza tukaona mabadiliko chanya kwenye mapendekezo ambayo ameyatoa.
Nini maoni yako juu ya hichi ambacho ameenda kukiongea wakili msomi Boniface Mwabukusi na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuhusiana na haya ambayo ameyatoa? Unaona mwanga kutokana na hichi ambacho amekiongea wakili msomi Boniface Mwabukusi, lakini pia unadhani kuna kitu ambacho amekisahau wewe unadhani angeweza kukiongezea katika maongezi yake na Dr. Samia Suluhu Hassan? Nini maoni yako juu ya hichi hapa? Dondosha maoni yako hapo chini uniambie, alafu itakuwa poa kinoma na mimi hata Tony sina la zaidi, nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe ni wakati wako sasa kuhakikisha kwamba unabonyeza kitufe ambacho kimeandikwa subscribe, alafu itakuwa fresh kinoma noma. Mimi hata Tony bwana, sina la zaidi. Bye bye.